Yako akipatiwa katoto kanalia kadogo kakilia, anasikiaga kukagonga, anasikiaga kama hivi. Lakini ukipatia katoto kasichana analia, mtoto analia, anaanza kusema juu kasichana kana feel the pain ya mtoto. Lakini huyu kijana juu ya logic na akili zenye amebarikiwa na Mungu nazo, anaonanga kaka kanampigia kelele kwa ng'ombe. So I want to mean this. I want to mean this. Venye namaanisha Mungu ndiye aliweka logic kwa mwanaume na emotion kwa mama. Tuko pamoja? Just for the interest. The next thing I want to share with you is this school. Hii shule nikaenda nikawaongeleshea hawa wasichana tu walikuwa attentive. I tell you they were attentive. Why I can get the audacity ya kukuambia hawa wasichana walikuwa attentive is just because of this. Nikitaka kujua wanafunzi wako attentive na angalianga wenye wana behave. I crack a joke, wenye wanacheka immediately najua hawa wako attentive. Kuna shule zingine unaweza enda ucrack a joke, watacheka after 5 minutes ndio unaona. So hawa wasichana walikuwa attentive. They were very attentive. They loved my session. Tulikuwa tunacheka na wao. And then nikawaongeleshea. Nimekwambia wasichana tunaendanga aje? Hivyo. Tunaenda hivyo. Then nikajiuliza hawa wanafunzi. By the way, nilikuwa nimechanganyikiwa juu nikienda boys school wananiangalia hivi. So hebu yao inaendanga hivi. Lakini girls school tunacheka na wao. Nikajiuliza kwani mimi nakuanga na shida? And then nikaenda kwa vitabu nikasoma nikaona hivyo. And then nikasema hai, I want to prove it. Nikatengeneza case ya kufanya research. Nikienda pia girls school, nikienda pia girls school niwaambie, girls, nilikuwa nimeenda siku moja nikaenda nikapata accident. Nasikia wasichana wamesema, guys, by the way, gosh. Lakini nikienda shule ya vijana niwaambie, siku moja nilikuwa nimeenda nikaenda nikapata accident. Nasikia vijana wamekuuliza haukukufa. So these girls, they loved my session. Then nikawaambia, girls, please girls, because you have loved my session, I have loved what you are doing. And I tell you this, our mini score this year tunaigonga. Na ili tuigonge, nikaambia wasichana, kama uko na shida inakusumbuanga, panga laini and then ukuje uniulize personally. Wakapanga laini, wakapanga laini, wanakuja wananiuliza, wengine walikuwa wanataka kununua vitabu zangu nawaambia panga laini pia. Wanakuja wananiuliza, wengine wanataka vitabu wanachukua wananunua, and then nikauliza mwanafunzi mmoja. Mwanafunzi wa mwisho akakuja akaniambia, "Hi Kennedy, mzuri sana." Nikamuuliza shida yako ni gani? Akaniambia mimi shida yangu sijui utanifunza aje, kidogo unisaidie. Shida wewe niambie shida yako. Lakini usiambie mtu. Ambia wewe sema shida tujue venye tutaitatua. Akaniambia mimi shida yangu ni nikichukua kitabu nataka kusoma ama nataka mwalimu akiwa kwa darasa akifunza, mimi naonanga boyfriend. Naonanga boyfriend. Huyu mwanafunzi ako attentive kweli? Ako serious kweli? So nimekuja kuambia aje, mwalimu akiwa kwa darasa kama unataka kuelewa vitu mingi, be attentive. Be attentive. Akili zikuwe pale na mwili. Tuko pamoja? Be attentive. Number 2, kama unataka kuelewa vitu mingi kwa darasa, pick some key points. Pick some key points. Very important. Hey. Pick some key points. Very important. Wanafunzi wengi wanataka pale. Kama mwalimu akifunza pale, yeye ni bishop. Yeye ni bishop. Unajua bishop na pastors wanakaanga pale. Wanamhubiria, wanamwambia, "Pokea! Pokea," juu wanataka kutoa shetani. Mwalimu anakutoa shetani. Mwalimu ni shetani anakutoa. Wewe usikae pale. Ngojea mwalimu akiongea kitu una pick some key points. Kwa nini? Number 1, wanafunzi wanakuanga wazuri sana. Mwalimu akiingia kwa darasa wanamwangalia vizuri sana hivi. Then wakiboeka, nini ingine inakuja? Si wanajishika hapo. Si ni usingizi? Next thing si ni usingizi? Lakini ukiandika some key points, ukiandika some key points, si utalala, hautalala? So uandike some key points. Kwa pamoja, very important kama unataka kuelewa vitu mingi. Number 2 is how to do revision very quickly. Revision is a delicate business. Revision is very sensitive. Doesn't matter kama unafanya PhD, kama haufanyi revision utaanguka. Hata university ukikuja pale na haufanyi revision utaanguka. Hata college kama haufanyi revision utaanguka. Iko na moto, hebu andika hapo moto na sio moto. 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 Ati? Andika hapo moto na sio moto. Moto ya division technique, moto na sio moto. Woo. Wengine wameandika moto na sio moto. Sitaki hiyo. Wengine wanaandika moto ya gari. M-O-T-O-R. Moto. Mimi nataka uandike moto. Kama shule yenu.
Hiyo moto. Andika hapo moto inasema aje? Revision technique inasema aje? Revision is a daily business. Revision is a daily business. Wanafunzi wengi kama hakuna exam wanakuanga professional secretaries. Kuandika notes kuweka, kuandika notes kuweka. Lakini wakati wa exam ikikuja, anakuwa busy. Nakuja kuambia aje revision is a daily business. Hello? By the way, mimi ni bishop. Mimi ni apostle. Ati nimekuja kuambia kama unataka kupata A hesabu pokea. Pokea. No. Kama unataka kupita lazima ufanye ka? Lazima ufanye ka? Kazi. Yes, lazima usacrifice. Hello? Yes, sasa kama unataka kupita
At UP. So can you utilize the time?